Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa ODM, na bado ni kiranja wa walio wachache kwenye bunge ya Senate. Sifuna, unataka kuweka hawa watu joto hawa. Hawa watu wa broad based government hawa, KK sijui whatever na kwanza. Ongea ukweli kama Riggy G. Sifuna, tunajua unaelewa hii Kenya vizuri. Endelea hivyo kama Riggy G na ukae kama mwanaume. Wasifikirie utakuwa unakula kwa ODM, my friend. Na wewe ni wewe tunategemea Sifuna. Pale siku za usoni tunakutegemea. Sifuna na Babu Owino na wengine wenye tunaona hapo wenye wako na akili. Wacha wenye wanaambia watu hapa hawana akili. Hata wewe ingia kwa chama cha wenye hawana akili. Tuone hao wenye wako na akili kina, unajua hii serikali imekuwa ni ya profesa na dokta. Profesa na dokta. Gachagua nilisikia hajasoma. Na ndio anawahangaisha huku. Serikali bwana inakaa ni kama imeanza kuogopa bwana. Wameogopa bwana. Kama hawaogopi mbona wanatumanga goons wakati Riggy G ametoka? Sifuna endelea. Sifuna endelea. Na bado wewe ni kiranja wa walio wachache. Na wewe ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Sifuna ndivaa sifaya.
Mahali imefika. Mahali imefika. Baka profession ni Sifuna. Mtu asijaribu kuniuliza ati wewe ni mimi si mimi ni Sifuna. Unataka nikwambie mimi ni hakuna cha ati wewe ni mwalimu. Wewe ni Sifuna. Hakuna cha mimi ni daktari, mimi ni Sifuna. Sifuna is a full time job being Sifuna. Nimeona mtu kwa comment section anauliza ati sasa wewe bado wewe ni mwalimu ama wewe ni Sifuna? Mimi ni Sifuna. It's a profession, guys. It's a movement. It's a brand. It's 10 in 1. You know, it's no longer just a name. What? Ni mbaya. Ni mbaya. Ungekuwepo pale. Sasa ulikuwepo. Ulikuwepo. Ai, ilikuwa mbaya manze. You had to be there to feel it. You had to be there to understand it. Gosh. One time.
Wa Kisumu, na mimi ndio Sifuna na Sifuna ni sisi. Mimi ni Sifuna na Sifuna ni sisi. Mr. Speaker, hapa penye niko, kama wewe ni muoga, hutaki kuenda maandamano, kaa kwenu. Haujalazimishwa uende maandamano. Leo hii yenye niko hapa, hata saa hii nanuka tear gas. Mtu wetu mmoja ameuawa. Tulikuwa na Sifuna huko Kitengela. Lakini wameangusha mtu wetu mmoja. Haina shida kama mimi bado niko. Hadi siku wataniangusha, wasiponiangusha tutaenda hivyo hivyo venye wanataka. Na tuogopi. Sifuna, Mr. Speaker, hata girlfriend yangu anajua mimi ni shot moja na nalala. Hii ni one term. Tuko one term. Hata yeye mwenyewe anajua nikishampea moja mimi nalala. Iseda nimpe usiku ama tuelewane nimpe asubuhi. So tukiwa hapa sasa hivi tuko one term kulingana na wananchi. Bwana Speaker, leo hii nimekuwa pale Kitengela. But pole, acha niwaambie Sifuna ndiye amechukua nyota ya baba. Ukweli wa Mungu. Sifuna amechukua nyota ya baba. Ile naye mimi nimekaa hivi nikasema huyu ni Sifuna ama huyu ni Ruto. Tumetupiwa tear gas. Hatukuchoka. Sifuna naye amesema tu hapa ule ni ndume akimbii. Akimbii. Na sasa hii Mungu yetu ni Sifuna, Babu, hiyo timu yao. Achana na ile timu ya pombe ya Oburu analewa kila saa. Unasikia? Leo hii umejua Mr. Speaker, ule mzee amechanganyikiwa. Au kama sana bargain kiti ya deputy president na wao wenyewe walikuwa watu 35 huko Mombasa. Na Sifuna naye amejaza hapa Kitengela na ni Kitengela imejaa. So mimi nasema hivi, watu wetu, sasa hii ground ni mbaya. Kama wewe bado uko kwa two term, hauna nyota. Hauna nyota. Sasa hii kitu ni one term. Mandugu zangu, madada zangu, hii kitu ni one term, shot moja na anaenda. Using'ang'ane. Ile kitu ni kubwa. Unagonga tu polepole hapo kwa marago, kwa marago na anaenda one term. So tunang'ang'ania nini hapa Mr. Speaker?
Mr. Speaker, na wewe mwenyewe saa zingine nakuonanga unaongea hapa two term, nashangaa na wewe uko na shida kubwa sana. Two term na tunateseka na wewe hapa Jacaranda. Hauna kazi, si hatuna kazi. Si tutetee watu wetu. So Mr. Speaker, naenda hivi. Mbona nasema one term? Unapata mtu kama treasury wetu mwenye alipewa kazi. Unajua mbona Wakikuyu hapa wanang'ang'ania hii kitu ya treasury? Juu wanatakanga hiyo treasury ndio wapewe wale wamama loan. Wamama yao wanapewa loan. Akipewa wala loan ya 20,000 anarudisha after 5 months. Si ndio? Na tuko na treasury sahihi. Ule pale. Sahi Maverick Aoko amesema kuna uchi yake. Hiyo ni treasury wako unapaka two term. Uchi yake Maverick Aoko kunayo. Surely. So, Mr. Speaker, sisi wenyewe tunasema sisi ni Sifuna na Sifuna ni sisi. Sisi ni Sifuna na Sifuna ni hiyo si rally, Mr. Speaker, hiyo si rally. Hiyo si rally. Madada zangu, ndugu zangu, sasa hii imeumana. Sot moja. Watu wanapiga wakienda. Asante sana. Haya, haya, haya.
ODM timu ya kina Gladys Wanga na Sifuna, kubalini tu. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Kubalini. Kubalini kwamba timu ya kina Sifuna na wakina Babu Owino imewabeat. Leo mlihold rally Mombasa, Tononoka. Wakina Babu Owino na Sifuna wakahold rally wapi? Kitengela. Mkaona wivu ya kwamba yenu ya Mombasa haikuwa na watu. Hamwezi pull crowd vile baba alikuwa na pull crowd. Hiyo spirit imeenda na wakina Sifuna. Spirit ya baba ya kupull crowd imeenda na wakina Sifuna na wamepull crowd mpaka mkatuma tear gas. Wivu. Kubalini. Gladys Wanga na Oburu mkitaka kuoana hiyo ni shauri yenu, but hatuwafuati. Nendeni kwa government peke yenu. Na tunawapeleka home 2027. Na si tafadhali, we don't care. Na mkijaribu kucheza na mitambo, mtatupata huko ndani ya mitambo. Ukichukua waya red unataka kuweka kwa blue, tutairudisha kwa black. Round hii tuko na nyinyi hapa na neck to neck. Tutaona nani atamwaga wa kwanza.
It's now clear Kasongo is a coward. A coward, yani a coward hiding behind the police and the tear gas. Yani huyu msee, you know Mount Kenya made William Ruto look like a political genius, eh? You know he got free support from Mount Kenya and then I also think he thought he was a genius. Until now real calculations and strategies started after Mount Kenya left him. Sasa ni kubaya. Yani manze unatuma tear gas na mapolisi yani wascatter mikutano ya vijana. Vijana akina Edwin Sifuna na vijana kama sisi. Unatuma polisi wascatter. Let me tell you, from Linda Ground tunaingia Linda Kura. 2027 Gen Zs na mabouncers tutalinda kura zetu. Tutakuwa huko na matochi zinatoshana sijui aje. 16 million strong against William Ruto, eh? Hey, it has boiled down nicely today. The statement has been sent, and if spirits live, the spirit of Raila was in Kitengela today, not in Mombasa. Mombasa, zero energy, zero aura, zero nothing. The spirit of Raila, the spirit of liberation continues. Sifuna will get where Baba never got, because the people have Sifuna authentic, legit, genuine energy in a stream, iko fitting, mwah, noma sana. Imebu ya Riggy G, anti William Ruto. Sifuna anti William Ruto. Ruto hana hata region hata moja saizi. Mount Kenya against him. Luhyas against him. Luos divided. Kambas gone. Kisiis gone. Mount huko Northeastern gone. Wamasai Riggy G ameenda na wao. Manze, manze, atatoa wapi kura? How will William Ruto become president? You know, Mount Kenya made him look like a political genius until now hesabu zikaanza kuingia. Then he realized, oh, the guy was overrated. Boiling down nicely, one term is inevitable.
Sahii wa Kenya, kila mtu saa hii nasikia anasema mimi ni Sifuna. Hata mimi kwangu mimi ni Sifuna, lakini nataka kuona Sifuna. Sifuna nataka kumuona. Na usikize Sifuna, iko mahali tunaona ni kama ground yako yuko sawa. Ground Sifuna ni kama unachafua ground, my friend. Eh?
Juu kwa kweli tunaona huku pande ya Kitengela, eh? Hiyo ground, my friend, vile imejaa hata tunashangaa, eh? Tunaona ni kama huyu mkubwa wa youth huyu Oburu Odinga ako hapo, ni kama tunaona huyu mama mboga Gladys Wanga ni kama ako kwa hiyo mkutano, eh? Tunaona ni kama huyu mtu wa boda huyu John Mbadi ni kama ako hapo, my friend, eh? Juu Sifuna hiyo ground imejaa sana, imejaa mpaka umetuma tujam, eh? Juu sisi saa hii tunajua ule mtu saa hii anafaa kujaza ground bila kutoa hata ndururu ni Riggy G Gitungati mwenyewe. Huyo mtu ndiye anafaa kujaza ground peke yake, eh? Lakini tunashindwa wewe, hiyo ground vile umeijaza Sifuna, umeijaza mpaka watu wanashindwa kweli. Huyu mtu labda kina Oburu ni kama wanamsponsor. Juu ground, my friend, Sifuna umejaza hiyo ground kabisa, umeichafua, eh? Mpaka hiyo mkutano yako tunaona, my friend, ni kama ile ilikuwaga na kina Ruto huko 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 pande ya Kitengela, wakiwa na kina Gladys Wanga, kina John Mbadi, kina Kindiki, wakiwa wamejaa kwa hiyo mkutano, wakiwa wamevaa manguo za Kimasai. Na hiyo ilikuwa ni mkutano ya pesa, hiyo ya kina Wanga hiyo walikuwa wameenda, lakini hii yako John Mbadi, nani Sifuna uchatoa kitu kweli, eh? Juu nasikia vijana wamejaa kujaa, Wamasai wanasema mimi ni Sifuna, mimi ni Sifuna, my friend, eh? Mrudi mniambie hii chama ya UDA hii ama itaenda mahali, eh? Ama wewe Sifuna wewe ndio ODM na hatujuagi. Juu kama wewe ndio ODM basi ODM imekwisha. Juu my friend vile umejaza ground mpaka watu wanatetemeka, mpaka watu wanatetemeka, my friend. Eh? Sifuna inaonekana sasa wewe ndio umeshika, wewe ndio umeshika ODM kabisa, my friend, eh? Hata vile tulikuwa tunasema ODM ni kina, kumbe wewe ndio ODM, my friend. Mpaka Ruto ameingiza fridge, ameogopa kuogopa, my friend, eh? Ile ground, my friend, vile unaijaza na ule mtu tumekubalisha kujaza ground hivyo ni Gitungati, lakini wewe sasa hata wewe umejaza kujaza, eh? Kalonzo anajaza kujaza, Matiang'i anajaza ground, my friend, kweli kunaenda aje, eh? Juu sasa sioni hii chama ya UDA, my friend, ikienda mahali, eh? Juu ground ya UDA ni kitu inaitagwa pesa. Pesa ndio inajaza ground. Bila pesa huwezi ona mtu hapo, my friend, eh? Sasa my friend Gitungati, sasa tumeona umeshikana na watu wa one term. Watu wa one term kama hao ndio tunataka sasa, my friend. Vile ground, my friend, sasa mumeanza kujaza. Sasa Ruto, my friend, ameanza kuingiza fridge. Ameanza kuogopa, my friend, eh? Mpaka ukiangalia mtu kama Oburu Odinga nasikia alikuwa anatetemeka hivi. Anaona kumbe aka kama mtu ndio ODM. Na sisi tunasema ndio tunajaza ground, kumbe hakuna kitu. Eh? My friend, Sifuna mimi nakwambia kanyangia hapo. Na sasa mkishikana na Babu Owino, oh? My friend, hiyo ground sasa itakuwa aje? Si labda Kenya nusu yote itakuja hapo. Oh? Juu sisi tunataka ule mtu anatetea haki ya binadamu, haki ya mwananchi wote. Sio tukiwachagua hapo tunawachaguaga muende mtutetee. Eh? Sio kila kitu inapitishwa hapa na mumenyamaza hivi kama mazuzu. Hmm? Tufanye hivi mumenyamaza. Mnasema yes sir, yes sir. Sasa raundi tunataka kuchagua ule mtu atakuwa anatutetea. Sio kuja kutuambia mambo ya barabara. Barabara ni haki yetu. Hata kama utatengeneza ule ataingia atatengeneza. Kama wewe utashindwa kutengeneza. Juu pesa zinatoka kwa ofisi ya serikali na wewe uko kwa serikali ulichaguliwa na wananchi. Eh? Si mlikuwa sijui watu wako na njaa mnatuletea mbosho. Wakenya ground. Sasa naona hii gava hata vile tunasemaga hii gava ni ya one term. Hii gava ni ya one term. Hata hizo Ruto hizo kura alikuwa anasema atashinda na milioni 3. Yeye ndiye atawachwa na milioni 3. Ndio ground, my friend. Hey, ground wa Kenya ni kuru ni one term. Sasa ground ya kisiasa sasa siasa ndio imeanza. Siasa ndio imeanza, my friend. Eh? Jujuzi Orengo alidungia Gachagua. Akamwambia ni aje Gitungati, Gitungati akasema poa. Eh? Akaambiwa sema, Orengo akasema hapana, nilikuwa nataka tuonane na wewe. Gitungati akamwambia mimi niko mahali fulani, niko mahali fulani, wewe kuja. Orengo si ndio akaenda. Wakaonana na nani? Wakaonana na Riggy G. Eh? Orengo akaambia Riggy G, nataka utufunze style ili ya watu tutadili nao. Eh? Gitungati akamwambia sasa sisi hawa watu tumefanya nao nimewafanyisha mazoezi ya kisawasawa na hawa watu sasa ni hatari kwa usalama. Eh? Kalonzo, Matiang'i, Matembea, hao watu sasa ni wadeadly zaidi. Ndio tunataka kudeal na hao watu wanaitagwa Hungry Tiger. Hungry Tiger sasa ni hawa kina nani? Ni hawa kina Ruto, my friend. Second boss ati ni aka kanaitwa Kindiki. Ati yako ndio first. Second boss. Gachagua akawaambia sisi tumejipanga. Tumejipanga zaidi na ndio unaona huyo mtu tunadeal naye vilivyo. Anatupa matear gas, anatupa mpaka marisasi, lakini sisi tushajifunza, nishafunza hawa watu wangu sawa sawa. My friend. Sasa wewe vile nitakuambia wewe na wewe usikuje pande yetu kutusaidia. Huyu mtu tumemshika shingo. Tumemshika shingo kabisa. Ruto tumemshika shingo zaidi. Sasa wewe vile utafanya, wewe na wewe nataka hawa kina Babu Owino, kina Sifuna, au nao nataka sasa watupe waende wadeal na nani? Waende kwa huyu second boss. My friend Oburu Odinga. Na hizo ni vibaraka zake. Au sasa wadeal nao. Na huyo mtu hata ni mzee huyo, hata sasa sijui mtamtumia nani. Huyo mtu ana nguvu na hakuna style yoyote anajua ya kisiasa. Sasa hawa sasa labda tuwatupe kwa kina John Mbadi. Na Wanga. Na Wandayi. Au sasa mudeal nao vilivyo. Msiwakanyangishe chini, my friend. Na ndio unaona, my friend, leo vile ground ilikuwa, ground, my friend, ilikuwa noma. Riggy G ama huyo mtu mnamuitaga mtu wa masikio, my friend, alikuwa Roysambu huko, watu walikuwa wamejaa hivi, ni one term, one term, one term. Huku nakuo ukienda na huku pande ya Kitengela na yeye Sifuna naye ndiye huyo, my friend. Watu wanasema one term, one term. Wamasai wamefurahi, hata watu hawajulikani mahali walikuwa wanatoka. Hii sasa ndio hawa kina nani? Kina Oburu wakaona hapana. Ah, watu sasa, my friend, hii hawa sasa inaonekana hawa ndio ODM. Vile sasa tutafanya ndio tuharibu hii mkutano yao, wacha tutumane. So akadungia Ruto. Ruto ni aje? Mazee hawa watu, my friend, ni kama wamemaliza ODM kabisa. Wameimaliza. Hebu angalia nini? Hebu angalia vile ground iko, wanamtumia mpaka picha, wanamwambia huyo mtu amejaza ground. Sasa haraka haraka Ruto naye akadungia nani? Akadungia Murkomen. Akamwambia Murkomen, chezeni game. Hao watu wakujwa matear gas, hiyo game muiharibu yote. Na hivyo ndio uliona wamefanya. Kina Sifuna pua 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 matear gas. Nao sasa uzuri hao watu wa Sifuna, mazee, my friend, ni kama hawasikii hata hizo matear gas. Wanasema one term, one term. My friend, ground vile ilikuwa huko Kite. Ha, my friend, Sifuna umetoboa. Tena wewe sasa ile kitu nakupendea, wewe ushazoea tear gas kutoka kitambo. Sasa hii itakuwa mara ya kwanza. Ha? Na demokrasi ya hii Kenya ilitengenezwa na kitu inaitagwa tear gas. Sasa matear gas nadhani nyinyi mshazoea. Hata marisasi mshapigwa, wengine washa nini, lakini hizo vitu zote mshatoboa na ni vitu mumezoea. So Sifuna sasa usirudi na nyuma. A point it's no return. No retreat, no surrender. Usirudi na nyuma. Hivyo hivyo umeanza, my friend. Hao watu wameingiza fridge. Mpaka watu sasa wanaanza kusema nani ndio ODM. Wanasema Sifuna sasa ndio ODM, yeye ndiye alikuwa ameshikilia ODM, my friend. Kina nani nasikia walikuwa wamejificha hivi, kina John Mbadi wanaona hiyo ground, my friend, vile iko ni noma. Wakaangalia pande ya Roysambu na yeye huyo na yeye amejaza ground. My friend, ukiangalia pande ya Mombasa, watu ya UDA wanalazimishwa waende kwa mkutano, wanapewa 500 500. My friend, kweli Ruto utatoboa na hawa watu? Ground, my friend, Ruto ni noma. Ground utatoboa, Ruto? Hebu angalia tu hizo ground. Na huyu mtu ameanza mara ya kwanza. Viwanja imejaa kuja, na ni vijana tupu, my friend, wakisema one term. Pande hii ya Riggy G one term. Na hata sisi tunasema one term. Hata raia by the way wamekasirika. Mimi niko mtaa. Watu wanasema mbona mnapiga ni mtu mdogo hivyo na matear gas? Tear gas ni democracy. Sifuna, usiogope kama hizo tear gas hamkukunywaga. Sikudanganya, kungekuwa na katiba. Na hawa watu sijui wanapiga watu wa nini, wa opposition kwa nini? Kwani Ruto unataka kumaliza opposition, wewe ufanye nini? Unataka kumaliza opposition ufanye nini? Ama ufanye na watu nini? Hatujaiona Kenya ati ina kitu inaitagwa opposition. Unataka kumaliza hata nyinyi vijana ama nyinyi wa Kenya, mjiulize, huyu mtu anataka kumaliza opposition, afanye nini na watu? Ni kuru na ni one term.